Wa kitengo cha idara ya habari na mawasiliano cha Azam FC Zaka Zakazi atueleze tu namna ambavyo wanafanya maandalizi ya mwisho hapa kabla ya kusafiri kuelekea kule mkoani Mbeya. Watakwenda kucheza dhidi ya Ihefu Football Club pale Highland Estate. Bila shaka ukisikia hivi kuna jambo nakumbuka, hata Zaka mwenyewe atakuwa anafahamu kwamba shughuli pale huaga ni nzito kidogo. Lakini kwenye duru la kwanza walikuja hapa Ihefu wakiwa hawako katika hali nzuri sana, lakini walifanikiwa kufungwa goli 1-0, lakini ilikuwa kwa mbinde sana Zaka, au sio?
Ya, mara zote imekuwa mbinde kwa sababu Ihefu sio timu nyepesi hivyo. Hata wakati haijapanda ligi kuu tulicheza nao hatua ya 16 bora ya kombe la shirikisho la Azam Sports 2019. Tutoka nao sare dakika 90 tukatoka penalty. Ilikuwa shughuli sio, haikuwa rahisi. Unaweza kaona timu ambayo haiko Premier lakini mnaenda nao mpaka penalty inakwenda na Azam FC. Sio rahisi. Kwa hiyo ni timu ngumu na mara zote mechi zimekuwa ngumu. Hata mechi tuliyofunga hapa ilikuwa ngumu sana. Bahati mbaya sana kwao hawajawahi kupata hata goli kwetu kwenye mashindano yote, hawajawahi kugusa nyavu zetu. Mara zote tukiwafunga bila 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 bila, na hatujawahi kucheza nao kwenye uwanja wa Highland Estates. Hii itakuwa mara ya kwanza. Last time wako Premier League tulicheza nao uwanja wa Sokoine Mbeya. Kwa hiyo tunakwenda pale tukiwa wageni kabisa katika ule uwanja ambao hatujawahi kucheza kabisa, na tunatarajia kwenda kukutana na upinzani mkali kwa sababu timu yao nzuri, na mbaya zaidi kuna wachezaji wanaokaribia 10 kwenye ile timu ambao wametoka kwetu. Umeona? Kwa hiyo ni kama dabi fulani hivi ya wachezaji wanaofahamiana ambao hawataki kumpa mwenzake bragging rights, kwa sababu baada ya kufungwa ni kuzodoana sasa. Unajua timu zinashinda zinapata alama tatu, lakini wachezaji wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ni washikaji wamekaa vizuri wanatambiana. Usikute mpaka sasa hivi wanatumia na message tutakuja kuwagonga huko huko, hamji tutawapiga kama wale wengine. Kwa hiyo inaweza kawa hivyo.
Wengine wapi?
Wengi wameteseka pale.
Wapi?
Wengi wameteseka pale.
Nani zamu yetu?
Si ndio nasema? Kwa hiyo unakuta labda walikuwa wanatishana tishana hivyo. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu sana, na inshallah tutajitahidi tuone nini kitapatikana.
Umesema tangu mkutane nao hawajawahi kutikisa nyavu za Azam FC. Hii ina tafsiri gani kwa kikosi ambacho mpo nacho sasa hivi, mbali na hicho ambacho mlikutana nacho katika msimu uliopita, lakini pia kwenye duru la kwanza?
Sio, unajua hiyo ni historia tu, lakini kila kitu huwa kinakwenda mwisho. Kwa hiyo wanaweza wakapata kitu kwenye mchezo huu, na sisi hatuendi kucheza kwa sababu ya kuwazuia wasipate hata goli moja. Yaani sisi tufunge magoli mengi zaidi yao, ndio jambo la msingi kwetu sisi. Tufunge mengi kuliko ambao watafunga wao. Kama watafunga mawili basi tufunge matatu, manne hivyo. Kwa hiyo tunasema hivyo mara zote ambazo tumekutana nao hawakuwa imara kama ambavyo tunakwenda kukutana nao sasa hivi. Mechi iliyofanyika msimu huu ya raundi ya kwanza hapa, wakati tunawafunga kwanza walikuwa na mchezaji mmoja amepungua, alipewa kadi nyekundu Nyoso, Juma Nyoso, na hata wakati tunapata goli letu tayari kuna mchezaji wao mwingine alikuwa ametoka, Joseph Maundi alikuwa ameumia, yuko nje, akabaki pungufu, tukawafunga.
Yes, Juma Nyoso.
Aliporudi Maundi game ikawa ngumu tena kwetu. Kwa hiyo ilikuwa mechi ngumu sana. Kwa hiyo tunaamini kwamba Ihefu ni timu nzuri, timu ngumu, lakini ndio maana timu inaandaliwa kwa mazoezi makubwa. Umeona mazoezi ya kawaida sio pre-season, lakini watu wana vyuma uwanjani. Sijui kama mmepata, wananunua vyuma uwanjani.
Pata bila shaka.
Ya, tunakwenda kupambana na timu ngumu, kwa hiyo lazima tuwabebee chuma na kuwalia dona ili mambo yaende vizuri.
Maandalizi yapoje mpaka sasa? Bila shaka safari itaanza muda si mrefu kuanzia leo au kesho.
Ya, maandalizi ya kiufundi ndio yanaendelea uwanjani, lakini maandalizi ya kiutawala kwa asilimia kubwa ishakamilika na tunachosubiri ni muda tu. Tunatoka na ndege hapa kesho saa 2 usiku ndege yetu inatoka. Kwa hiyo sisi hapa complex tutatoka saa 11 jioni. Mdogo mdogo tusogee pale Julius Nyerere International Airport, tule mwewe pale. Irizar tayari kwa barabarani ujue.
Irizar inaelekea Mbeya.
Tayari kwa barabarani mapema sana.
Amtaki kwenda kutumia Costa Special haya.
Labda huko mbele sasa tujui, lakini kwa sasa kwa sababu tuna chuma kinapumua kipo vizuri, na hata kama sio lile kuna lingine Haiga zima kabisa lipo, na hata kama sio Haiga kuna Yutong nyingine bado nzima kabisa ambazo ndio kama zipo. Kwa hiyo bado hatujafikia kwenye makosta costa, lakini sio kitu kibaya sana. Usije ukasema kwamba kupanda costa kitu kibaya sana.
Sio kibaya.
Sio kibaya. Kama huna Irizar unapanda nini sasa? Unapanda. Sisi kwa sababu tunazo zingine. Kama sio kama kila mtu anazo nyingine kama sisi, tunayo mengi hapa. Sio kama kila mtu anayo kama hayo. Kwa hiyo sisi mashallah tayari Irizar imeshatangulia.
Unakwenda kuwa mchezo mgumu bila shaka kwenu mkizihitaji alama tatu zaidi.
Ya, ni mchezo mgumu sana. Ihefu timu nzuri, asikwambie mtu. Ile Ihefu ina quality Ya kuchallenge ubingwa. Ni bahati mbaya kikosi chao walianza vibaya, kikosi chao kikubwa walikitengeneza msimu huu. Kwa hiyo walikuwa na watu wengi ambao bado wanashindwa, walikosa ile gelling, walikosa cohesion, muunganiko na nini. Kwa hiyo walichelewa kuipata hiyo. Wakaja kaongeza watu wengine dirisha dogo pale, wakabadilika, timu ikaamka. Umeona sasa hivi. Wakati raundi ya kwanza inaisha iko chini kabisa kule. Sasa hivi ngapi? Iko juu, ina challenge juu hapa. Unaona ilivyokuwa? Kwa sababu wana quality. Kwa hiyo hata sisi tunakwenda tunaamini kwamba wana quality. Sisi pia tuna quality na sisi wenyewe pia ni quality. Kwa hiyo acha tuone kitakachokuwa huko.
Lakini mmejiandaa kuhakikisha kwamba mnavuna alama tatu kwa sababu ushindani umekuwa mkubwa sana kwenye ligi.
Ya, hiyo ndo maisha ya Azam FC. Azam FC inapofanya mazoezi, inapoenda kwenye mechi yoyote, inafuata alama tatu. Haifuati sare, haifuati nini? Inafuata alama tatu. Kwa hiyo hata huko tunazifuata hizo tatu ambazo tutakwenda kugombana na wenzetu ambao na wenyewe wanazitaka hizo tatu. Kwa hiyo vita itakuwa ngumu sana.
Pengine wachezaji mshazungumza nao umuhimu wa mchezo huu kuelekea huko Mbeya.
Wenyewe binafsi wanajua kwamba Azam FC ni timu ambayo imeundwa kupanda ndege. Kupanda ndege nyumbani na ugenini. Kwa hiyo lazima tupande ndege kwenye mashindano ya kimataifa msimu ujao, ninamaanisha hivyo. Na hauwezi kupanda kama hauwezi kushinda mechi zako kama hivi. Nafasi sio salama sana, tuko nafasi ya tatu tukilingana alama na Singida Big Stars. Kama tutapoteza huo mchezo na wao wakashinda, maana wao watakuwa juu yetu. Sasa wakishakuwa juu yetu, maana sisi tutakuwa nafasi ya nne. Nafasi ya nne haigarantii kwenda kimataifa. Ni aidha atakayeshinda kombe la shirikisho la Azam Sports atoke katika nafasi hizi hizi, ndio wewe utapata hiyo nafasi. Sasa kwa nini tufikie hatua hiyo? Tunaweza tukakosa Azam Sports na wanaweza kukosa wengine wote waliobakia huku. Kwa hiyo lazima tuhakikishe sisi tunapigana wenyewe kwenye vitu ambavyo tunaweza kuvifanya. Moja wapo ni kutafuta hizi alama tuziokote okote, halafu tuangalie zitupikisha wapi.
Umezungumzia ishu ya idadi kubwa ya magoli, mnataka mkafunge idadi kubwa ya magoli. Kama ambavyo mlianza hapa, mwendelezo mzuri wa kufunga magoli mengi bila shaka ndio unawapa nyinyi sasa hivi kipaumbele cha kukaa nafasi ya tatu.
Ni sio idadi kubwa, ila nilisema tufunge magoli mengi kuliko wao ili tupate ushindi.
Lakini pia anasaidia kwa sababu ukiangalia sasa hivi msimamo unawapa nyie hiyo nafasi ya kukaa nafasi ya tatu.
Ya, unajua kuhesabu magoli ni option ya pili. Yaani kwanza alama, yani pata zile alama zenye tatu tatu zile. Kwa kama utapata alama tatu kwa magoli mengi jambo zuri, lakini hata kama utapata kwa goli moja umeshapata tatu, hizo ndo zina maana kubwa sana. Kwa sisi tutakwenda kuangalika kufunga magoli ambayo tupa alama tatu. Kama tutapata magoli mengi sana, alhamdulillah. Kama tutapata mengi kuliko wenzetu, lakini yenye margin ndogo, kwamba unafunga mengi lakini wao wanapata mengi kidogo. Kwa hiyo mnapishana labda goli moja mbili. Ya msingi tupate nini? Alama tatu.
Lakini mnacheza hasa mkiwa mnauangalia msimamo wa ligi ulivyo.
Ya, msimamo wa ligi sisi ndio tunaochezea. Yaani si hatuchezi kwa maana ya kwamba tunakwenda kucheza tu kwa sababu tutafurahia mchezo, hapana. Tunacheza kwa reflection kwenye msimamo wa ligi. Kwa hiyo watu waangalie kwamba tunapata alama ngapi wakati huyu bwana Masanza anakuja, unamkandamiza Masanza ili sisi tuende kupanda na kuhakikisha kwamba tunamaliza juu yao. Tupate nafasi ya kimataifa ya moja kwa moja ya bila kusubiri kupiga piga hesabu za vidole.
Hamtaki zile 1 2 3.
Ni shida, ni shida sana kwa sababu maisha yanakuwa magumu sana, hamjui kama nani anakwenda kushinda nini. Kuna surprise huwa zinatokea. Watu ambao hawapo katika mbio za ubingwa wanatoroka na kombe la shirikisho la Azam Sports. Maana yake wanapata nafasi ya kimataifa, wewe wa nne unakuwa umepotea. Sio kitu cha kutumainia sana nafasi ya nne.
Mmefanikiwa kuingia katika hatua robo finali kwenye upande wa FA. Pengine tuelezeni na huko sasa. Msimu uliopita mmefika mpaka nusu finali.
Ya, tusubiri kwanza kuona tumepangwa na nani. Hatua tuliofika alhamdulillah tunashukuru, lakini wacha tuone draw itakatupeleka tukutane na nani, alafu huyo nani tumpangie silaha gani ya kukutana nayo. Wacha hiyo kwanza ifike.
Maana Zaka, kwani kikosi cha Azam kina ukubwa wa namna gani? Kwa sababu nilizungumzaga na Hashim akaniambia mkimchukua Mwamba Lusaka akija hapa lazima asubiri kwanza bench, angalie wenzio wanachofanya.
Ya, yawezekana aliongea na mwalimu, lakini sitaki kuzungumza sana kiufundi kwa sababu mchezaji kucheza ni mwalimu na mahitaji ya mechi husika. Anaweza mwalimu akasema huyu asubiri, huyu afanye hivi, huyu afanye hivi, vyote vinawezekana kwenye timu, vyote vinawezekana. Havina guarantee sana, lakini pia anaweza akaja hapa asifanye vizuri. Hiyo inatokea tu. Hata leo ni Messi na Ballon d'Or kashinda, lakini ameenda PSG afanye vizuri sana, hafanyi vizuri sana na ameshinda mpaka FIFA the best msimu huu. Kwa hiyo bado sio, haina guarantee sana hiyo. Hiyo ni vitu vingine viko tofauti kabisa. Kwenye kubadilisha mazingira mambo yote yanatokea. Cha msingi ni kwamba bila kuongeza mtu mwingine yoyote, kikosi chetu kipana. Kwa mfano tunakwenda kucheza na Ihefu. Hatuendi na Rogers Kola mgonjwa, Kenneth Muguna majeruhi, Charles Manyama majeruhi. Hawa ni wachezaji ambao wamekuwa kwenye timu yetu tunawategemea, lakini hawapo. Lakini tunakwenda kucheza hii mechi, wala hatuna shaka sana, kwa sababu tuna watu ambao wanaweza waka complement katika kutokuwepo kwao. Kwa hiyo ndio maana ya kikosi kipana ambao tunayo.
Zaka, ukitaka kusema baba yako na mama yako kwa pamoja unasemaje?
Baba yako na mama yako.
Kwa pamoja unasemaje?
Labda Bamako.
Kwa nini uliandika hivyo?
Kumbe wewe
Nikichukua simu yangu tukiingia hapa kwenye peji yako uliandika kwamba ukitaka kusema baba yako na mama yako kwa pamoja unasema Bamako.
Sasa sikujua kama wewe unasema kwa sababu mimi niliandika, yani mimi nikafikiri unaniuliza tu kama yani wewe mchokozi bwana.
Kwa nini Bamako?
Sasa ndio inakaribia baba mama yako. Kwa hiyo Bamako.
Mimi nikukumbushe kwa nini uliandika vile?
Hebu nikumbushe.
Muda ambao uliandika. Muda ambao uliandika Young Africans alikuwa Mali.
Okay.
Alifunga goli la uongozi mpaka dakika za mwishoni mwishoni hivi. Wale Bamako wakarudisha. Sijakaa vizuri, mechi imeisha, naingia na peruzi peruzi na kuta umeandika hivyo, alafu kuna kitu pale uliambatanisha pale.
Ile ilikuwa bullet header. Ilipigwa bullet header. Unajua zile inapiga kichwa kama shuti ambayo unaweza kuchana nyavu. Ilikuwa balaa sana kwa kweli wale jamaa. Wale jamaa walikuwa balaa sana. Lakini cha msingi ni kwamba wakati mwingine tunafanya masiara, tunataniana, tunafanya nini, mwisho wa siku matani, kuepuka matani na nini, watu wanashinda, ndio mnapata mafanikio. Mpira upo kwa ajili ya tufurahi tu, tusigombane, tunacheka, tunafanya, tunacheka, unamtania mtu kidogo bila kumvunjia staha, bila kumkosea adabu, kufanya nini, unacheka kidogo inaisha. Kwa hiyo ni vitu vya kucheka tu vidogo vidogo.
Tukiwagusia Simba kwenye kundi lao sasa hivi, bila shaka unaona mwangaza wao kutinga robo finali, wamebakisha mechi moja nyumbani, moja ugenini.
Ya, nafasi wanayo kubwa sana Simba inapokuja swala la mechi za kimataifa, hasa mechi za kimaamuzi, wamekuwa wakiprove mara nyingi sana, na inawezekana wakafanya kitu kizuri. Horoya sio timu ambayo haipo katika kiwango kizuri, japo Simba wenyewe pia hapo kwenye kiwango kizuri, lakini wanacheza kikubwa, yani wanacheza kwa matukio. Unajua kwenye mpira na Horoya wana timu nzuri, lakini Simba wakiwa kwa Mkapa wakati mwingine ni bahati mbaya sana kwenye mechi iliyopita ile ya Raja, kwa sababu wale jamaa huwa hawazuiliki popote. Lakini wanaweza wakashinda mechi na Horoya na ikawa jambo zuri. Tunapenda si timu za Tanzania zote ziende robo finali. Ya, ni kitu kikubwa sana kwa mpira wetu. Yaani inainua thamani ya ligi yetu. Usisikie kwamba ligi ya Tanzania imekuwa ya tano ya tano ni kwa sababu ya vitu vingi vinaingia. Moja wapo ni vitu kama hivi. Ni mnavyokuwa mnapata matokeo mazuri na nini inaongeza, kwa sababu zile ranking ambazo walizifanya wale jamaa waliweka tafsiri, moja wapo ni coefficient. Coefficient ni namna nchi yenu inapata mafanikio kwenye mashindano ya bara lake. Kwa hiyo haya ni mashindano ya bara pia. Kwa hiyo inasaidia.
Hapa kwa Raja hapa watakuwa ugenini, tuwaambie ukweli au unawaambiaje? Maana wewe ni kuna muda unaenda kuandika vitu vyako kule, unajua kabisa hapa Zaka.
Unataka uchokozi wewe?
Hapana, si uchokozi.
Raja.
Umesema hapo hawazuiliki wale jamaa. Cha kwanza umesema ukweli. Hawazuiliki. Sasa wataenda nyumbani.
Raja ni moja ya timu ambazo wana mchezaji bora sana wa 12. Wana mchezaji bora sana wa 12. Si unamjua mchezaji wa 12? Yaani wale jamaa wanatisha. Yaani unaweza ukafika pale ukaogopa. Kwa sababu kabla mechi haijaanza wameshaloa jasho hapa kwa mashabiki. Hata matokeo hawajui. Yaani mpira huo utaisha pale hata hawajui ngapi ngapi. Wao wako na jukwaa lao na timu yao na nini, wamegeukia huku, wengine wanageukia huku, wanaimba tu, wanafanya nini. Kwa hiyo ni watu wanajua kutengeneza sasa mazingira ya kufanya timu ijisikie kuliko nyumbani. Na bila shaka watakuwa na matokeo mazuri, lakini chochote kinawezekana. Chochote kinawezekana kwa sababu kuna watu wameenda wamewafunga pale pale. Sio kwamba hawafungwi nyumbani, wanafungwa tu. Wanaweza wakafungwa tu. Na kwa sababu wamekuwa na matokeo bora sana msimu huu, kwa mfano Champions League mpaka hapa, ni rahisi sasa kuwafunga katika mazingira haya, kwa sababu katika hali ya ubinadamu kuna kuridhika kule. Unafahamu eh? Na ukiangalia wameshavuka na hamna mtu anaweza kawavuka pale. Kwa hiyo unaweza ukawafunga, inawezekana tu. Kwa hiyo jambo la msingi kwanza kushinda hapa dhidi ya Horoya ya.
Kwa mdogo wako sasa Ally Kamwe, wana mechi mbili mkononi, moja nyumbani, moja ugenini. Wana alama 7 sasa hivi. Na wao performance yao umeionaje, wakishinda nyumbani, wakitoa sare mechi moja ugenini, wakipoteza moja?
Jambo wamefanya vizuri, sio acha matokeo, lakini hata kucheza wamecheza vizuri. Mimi nimeiona Yanga mara nyingi ikicheza hatua ya makundi, cheza mpira mbovu sana mara zote, na wamekuwa wakifungwa ovyo sana. So safari hii wamecheza vizuri, wamecheza kikubwa. Hata mechi ile ya kwanza Monastir walifungwa kule, wacheza vizuri sana, ukiacha yale magoli tu waliofungwa, lakini walifungwa mapema kabla hawajakaa sawa sawa. Unajua katika stage kama hii kuna gharama za kulipa, yani lazima kuna bili ulipe.
Kuna bili ulipe?
Lazima ulipe. Unapoenda yani hivyo sasa, kama mfano walivyoenda dakika za kwanza wakapigwa mbili za haraka haraka, walikuwa wanalipia bili pale.
Unalipaje bill? Ile hujakaa sawa.
Baada ya pale sasa unaanza kurudi, kwa sababu unapoingia kwenye mashindano kama haya ni kama unaona hivi unakuwa hauchezi na timu unayocheza nayo pale. Unacheza na mashindano, kwamba huko hatua ya makundi unacheza na makundi, kichwani kwako unawaza makundi bila kumwaza huyo unacheza naye. Kwa hiyo akikutulia akikuwazia tu pa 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 pa, ukija kukaa sawa, kumbe anacheza na fulani tayari ana zake za mkononi. Kwa hiyo ndio kilichowakuta, lakini Sumona walibadilika na wamecheza kikubwa. Mazembe timu kubwa sana, wamefunga hapa, wamewafunga Bamako, wameenda kule watoa sare nao. Kwa hiyo
Umemfunga baba yako na mama yako.
mfunga baba yako na mama yako. Kwa hiyo sasa wana kazi nyingine ya kuhakikisha kwamba wanamzuia Monastir hapa, na Monastir wanafungika, ataonekana wanafungika. Mazembe kule, na baada ya kushinda na Monastir hapa, maana yake sasa itakuwa kazi kubwa kukutana na Mazembe, kwa sababu Mazembe na hiyo mechi, kwa sababu ndio mechi ya mwisho, wanaonyewe wanataka kushinda hiyo mechi waweze kufuzu. Kwa hiyo watakuwa na kazi ya kufanya, na lazima ufanye kazi ili uende robo finali. Hauwezi kwenda tu for granted, lazima ufanye kazi. Kwa hiyo nadhani kikosi wanacho kufanya kazi, wana walimu mzuri, wamejipanga vizuri. Namtakia kila la heri mdogo wangu Ally Kamwe. Ila apunguze kelele, kwa sababu akivuka huko tutakoma sisi sasa.
Ally Kamwe na kelele.
Wewe unafikia kama unaongea mpaka mimi natamani kwamba unapotokea wameshinda mdogo anyang'anywe mdomo kidogo. Wakae nao watu wengine mdomo ili akose cha kusema kwanza, afu baadaye maki ana kelele sana sana.
Ana kelele. Ila kuna muda unanoda unampigaga unasema mwenyewe
Sasa Nondo ukimpiga kama kashinda, unajua hata kama unampiga na nini kashinda, unampiga na nini sasa?
apigiki.
Kwa sababu matokeo yeye hata kama hana hapo matokeo anambeba, wewe unasema nini sababu kashinda, unajua?
Ukiweka unaweka.
Kwa hiyo anyway, cha msingi ni kwamba Tanzania inatakiwa iwe juu. Kwa hiyo Simba wapate matokeo mazuri, Yanga wapate matokeo mazuri, Tanzania iwe juu. Alafu tutaendelea, kuna sehemu nyingine za kumtania, zipo tu sehemu nyingine, zipo tu nyingi tu, nyingi sana, nyingi sana.
Mwambie lolote mashabiki sasa wa Azam FC ambao watasafiri na kikosi kuelekea Mbeya dhidi ya Ihefu, na pengine Ihefu na lipi la kuwaambia? Mbogo Maji wanajiita.
Ya kwanza ni sisi wenyewe. Hii ni wiki bora sana kwetu, hasa Mbeya. Nimekwambia Eliza ametangulia. Tunakwenda kuzindua matawi ya Azam FC.
Mbeya.
Kuna tawi linafunguliwa Chunya. Chunya ni mbali kidogo na mjini, wilaya ni huko. Tunafungua tawi, halafu tunakwenda kufungua tawi Ilongo. Ilongo ni Mbala, nadhani ni wilaya ya Mbarali ile ambayo wanatoka wale Mbogo Maji. Kuna tawi tunakwenda kufungua kule. Kwa hiyo tukifungua matawi yetu mawili haya ndani ya wiki hii, hao mashabiki wote watakaohusika na kufungua matawi watakutana pale Highland Estate. Kwa hiyo ujumbe huu wafikie na wengine wote wa Nyanda za Juu Kusini kwamba tunakuja huko kufungua matawi. Viongozi kadhaa hapo kwenye wanatangulia, wengine wametangulia, wengine watakuja na timu kesho tunavyoenda. Kwa hiyo nadhani itakuwa barabara kabisa na tutafanikiwa katika sehemu zote mbili. Tutafanikiwa kwenye kufungua matawi vizuri sana na tunaweza tukafanikiwa uwanjani kushinda mchezo huo, kwa sababu tukija na watu wetu kutoka Chunya, kutoka wapi, kutoka wapi, tunaweza tukawa wengi kuliko wale wa Mbogo Maji pale, kwa sababu wale ni wachache kidogo. Kwa hiyo itakuwa hivyo. Na kwa Mbogo Maji umesema niwaambie neno moja, watu waachie hii mechi, tunaitaka sana. Wasinani sana, kwa sababu haitowafanyia, watatumia nguvu nyingi, mwisho wa siku watafungwa. Wasio wakatumia nguvu nyingi wakapoteza mchezo, alafu wakakosa kwenye mchezo unaofuata. Kwa hiyo wasitumie nguvu nyingi sana. Wahifadhi nguvu, wana kazi nyingi ya kufanya huko mbele. Wana vitu vingi vya kufanya. Kwa hiyo si
Na wao wamepita pia kwenye robo finali. Msemo shughuli ipo.
umeona sasa, kwa hiyo wakomalie huko pia. Kwa hiyo hii mechi ni ya kwetu na tunaitaka sana.
Kweli hiyo. Kama hivi hapa Mbogo Maji wanawataka hivi, Singida nao wanawataka. Yaani kuna visa visa viishi hapa.
Sasa si unajua ndo gharama ya kuwa Azam FC. Ukiwa Azam FC kila mtu anataka kuwa kama wewe. Unajua kuna kila mtu, kuna wale wanabiz. Yaani kila mtu anataka kuwa kama wewe. Kwa hiyo hata Singida wanataka kuwa kama sisi, Ihefu wanataka kuwa kama sisi. Yeah, but we are the greatest. Unajua Azam manake the greatest. Yaani kubwa kuliko, yani kubwa kupita kawaida. Ndio maana ya Azam. Yaani jina la Azam maana yake. Kwa kila mtu anataka kuwa kubwa, anataka kuwa mkubwa kama Azam.
Ya, lakini ukubwa unakuja kwa muda pia, wajipe nafasi ya muda.
Wajipe nafasi, wajipe muda.
Sisi hatujakuwa katika misimu yao kama hii walionayo wao.
Kwa nini
Tumekuwa baada ya muda mrefu kidogo, nao watakuwa tu, watakuja kwao.
leo kuna kitu uliposti ukasema kilichowaponza ni United.
Manchester United. Ni Manchester United, yani hujanielewa. Manchester United wamekula 7.
Basi kama ni Manchester tuache.
Wamekula 7. Kwa hiyo wale Singida United walikula 7 na wao.
Kama ni Manchester basi
Kwa hiyo Singida iliwapost ile.
tumemaliza issue ya United.
Kwani mbona mkali?
Nikajua
Mbona mkali kwenye United?
tuishie hapa. Tulikuwa tukizungumza na mkuu wa kitengo cha habari na wa Azam FC Zaka Zakazi akizungumzia kuhusiana na maandalizi ya mchezo wao dhidi ya Ihefu kule mkoani Mbeya, na tayari wanafanya maandalizi hapa ya mchezo huo kabla ya kuanza safari kuwafuata Ihefu. Lakini pia amegusia kwa upande wa kimataifa Young Africans ambako wako shirikisho, lakini ligi ya mabingwa kwa upande wa Simba Sport. Naitwa Zaina Mohamed, Jafet wa mipango nyuma ya kamera.